My good ladies, my beautiful ladies, my handsome men. Hakikisha umesubscribe video before I proceed. Jaribu kubonyeza hiyo kengele ya kusubscribe, tusonge mbele pamoja. Hayo maneno mnasema niambie Sina Dave, nimeshamwambia yote. Hakuna kitu sijamwambia. Si nimwambia wafanye agreement, hiyo nimeshamwambia. Mimi nasema kule ndio nakuja namwambia. Nakuja naambia nyinyi hapa ili nyinyi pia ukue as witnesses. Hapa nataka kuongelelea vitu vitatu. We all know that Sina Dave and Ndolo walipewa poison. We all know that. Let me tell you, Sina Dave and Ndolo, let me advise you. We all know that mlikunywa sumu. But let me tell you something here ambayo bado ni kama hamjui na itakuja, mtakuja kuregret. Narudia, we all know that mlikunywa sumu na mko na sera. I know hunger can't solve anything. Dave, ulisema uliomba wisdom upewe wisdom, lakini hiyo wisdom hauna tena, ndio hauna ya wisdom kabisa. Unadhani mimi nikuje, mimi nimeiba gari yako nikaenda nayo, kuje niambie nipe gari yangu, nipe gari yangu, hiyo itatoa gari wapi? Hiyo itatoa gari yake wapi? Ndolo, tumejua you are one hand money. Usifanye kitu ili tuone uko na nguvu. Hizi ndio maana utaelewana na huyu ofisa huyu anakusaidia nyinyi, ata drop that case. Mmepata tu huyu jamani mtu mpole, ata drop your case. Let me assure you that you, I'm telling you the reality, is going to drop that case. Reason number one, you people, you are not giving him time to do his job properly. Ni ofisa mpole sana. But remember, mukae mukijua, you are not dealing with Kibet. You are not dealing with OCS ambaye alikuwa amenyenyekea. Huyu jamaa venye namuona na hiyo matako yake na matako yake inakaa kama githeri ambayo imemwagwa barabarani. Matako ya huyu jamaa inakaa kama githeri ambayo githeri manya manya ni ile githeri imepikwa bila maharage. Huyu jamaa ni mwizi hatari. Unajua ukiona mtu ambaye anaiba gari, maana kuiba gari sio kuiba kuku bro. Kuiba gari, gari worth million. That's not a small thief. It's a big thief. Sa lazima mkue mkijua mna deal na gangster. You're not dealing with a thief. Gangster. That's a robbery. Sasa mkikuja na hiyo kiherehere yenu ya Dave, gari yangu, my friend, mimi ningekuwa huyu jamani ningekucharaza makofi ajai hujaiona. Uzawaiona mbwa mwitu. Mbwa mwitu inapigana na hyena. Mbwa mwitu wanabeba hyena anakimbia. So Dave, if you have been given a chance to upigane na huyu jamaa, utamweza? Hiyo ndio wisdom uliuliza jana na wisdom bado hauna. Ukiwachwa na huyu jamaa sasa ako mbele yako sasa mnaruhusiana mangumi. Huyu jamaa anakupiga hii punch, hii moja tu. Hadi ukilia hadi go round hivi. Ukwenda ndulume, ndulume ni ile kifafa. Anakupiga punch hapa. Hadi uende hivi. Usaona nguruwe ambayo imekula chumvi. Hadi ugeuke uzunguke kama nguruwe ambayo imekula mavi. Usaona nguruwe ikikula mavi, mavi ya mtoto. Ama usaona nguruwe Akiweka mapua yake ile ndefu, ameweka kwa mchanga, kwa mud hivi. Utapigwa bro. Only Ndolo can defend himself. Lakini I'm telling you, peleke hii kitu polepole, sio hivyo venye unaanza. Gari utapata. Nyinyi mngekuwa watu wazuri, amungeenda hapo na vita. Najua huyu jamaa is very rough man, but there is no need for going there with vita. Nyinyi mlikula supu na tuliona. Na tunashukuru Mungu mko hai. Hapo mungeenda polepole, mwache ofisa kazi yake aone venye anafanya kazi. Lakini sasa mkienda na Dave anapiga mtu ngumi, pa pa, hadi yule police officer anamwambia, "Dave, tulia, gari yako utapata." Ofisa mpole kabisa. Na mukiendelea hivi, hii kesi itaenda hivyo na gari itaenda hivyo. Manake I'm very sure huyu ofisa akipatana na huyu IPOA, fake IPOA guy, wakikuwa pamoja wawili wanaongea, hiyo kesi itaisha hivyo. Hiyo kesi itaiva hivyo. Manake hiyo ofisa is very soft, very cool, hana wasiwasi, hana kelele, is not rough, ako mpole. Ndio maana nakwambia wakikuwa watu wawili pamoja, hiyo kesi ata drop. Atasema, "Bwana, wacha kesi bwana, wacha nikupe 1 million bwana. Wacha nikupe 2 million bwana, wacha na hii kesi. Huyu jamaa ni mjinga." Atasema hivyo. Na unajua sasa hii kitu lazima tuongee. 1 million ni kidogo, si ongeze ikuwe 3 million. Wewe chukua bwana, si chukua pesa bwana. Acha na hii kesi bwana, chukua hii pesa bwana. Enda bwana. Si kesi inaisha hivyo. Lakini saa hii mkikuwa mpole, mpe hiyo ofisa wa kazi yake afanye kwa kitaratibu, apeleke huyu jamaa station, andike statement, awekwe ndani, atuelezee mwenye alimuuzia gari ako wapi. Kesi inafaa ifanywe hivyo. Na saa hii don't allow him to have a phone. Don't allow him to have any communication with anybody because yule jamaa anaweza potea, anaweza enda Zanzibar. So mimi nasema hivi, kuweni mpole, wache askari kazi yake. Usiwahi kuja rough na kama we sio polisi. Dave ungekuwa polisi, angalia angekuwa sawa. Unajua sasa ukipiga huyu jamaa amemuumiza, ataongeza kesi ingine. Sasa instead of mtafute gari, mnaenda mnafuatana na kesi ingine. So Ariari has no blessing. Haraka haraka haina baraka, eh? Hiyo ni Kiswahili. Haraka haraka haina baraka. Endeni kitaratibu kama watu wazima. Usikuwe unarukaruka kama kiromboto na huna nguvu. Kiromboto hivi, hey, hey, na huna nguvu, unakaa kama ndama. Ushaona ng'ombe she-goat, a she-cow, hii ng'ombe mwanamke kama anashika usichana wake, eh? Anakimbia nini juu, hiyo tail yake inakuanga juu hivi, unarukaruka kama kiromboto na huna nguvu, utapiga punch. Tulia, wacha hiyo case iko kwa mkono ya serikali. Sijasema sasa I'm supporting that gaidi. I can't support gaidi, hata nyinyi mmejua. Hapa tunatumia brain smart, we need to work smart. Hiyo thorax haitasaidia lolote. Bye bye. Don't forget to subscribe this YouTube channel.